Shida ni ile Fatiha usipoipangilia kwa utaratibu wake. Kisha baada ya taratibu unachunga zile herufi zake na tashdidati zake. Ile Suratul Fatiha ina herufi, na Suratul Fatiha katika herufi kuna tashdidat, na hizi tashdidat sharti zake, na hizi tashdidat katika Suratul Fatiha ziko 14. Lakini tumalize hii kwanza, muraatu hurufiha wa tashdidatiha, kuchunga herufi zake na tashdidati zake. Hapa ndiyo pana kazi. Ukisoma katika tajwidi unaambiwa unaposoma tajwidi inahitajika kila herufi uipe haki yake, na hasa hasa unapokuwa katika sala ile Suratul Fatiha usiwache herufi hata moja. Ndio maana yake muraatu hurufiha, kuchunga herufi zake. Mfano bismillahir rahmanir rahim, katika baadhi ya madhhab hawapigi bismillahir rahmanir rahim. Kuna baadhi ya madhhab wanapiga lakini kwa siri. Baadhi ya madhhab wanapiga bismillahir rahmanir rahim wazi wazi. Sasa hilo lisikutie wasiwasi wala usio na maswali mengi. Lakini katika madhhab ya Imam Shafi, bismillahir rahmanir rahim ni aya katika aya za Suratul Fatiha, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha qara'tumul hamda faqra'u bismillahir rahmanir rahim fa innaha ihda ayatiha. Mutakaposoma Suratul Hamd ambayo ni bismillah, Suratul Fatiha, someni bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu hiyo bismillah ihda ayatiha ni moja katika aya za Suratul Fatiha. Kwa hiyo katika madhhabu ya Imam Shafi wanapiga bismillahir rahmanir rahim katika swala. Sasa bismillahir rahmanir rahim kuna b, sin, mim, alif, lam, lam, he, alif, lam, re, na re ina shadda, he, mim, nun, alif, lam, ra, shadda, ha, ya, mim. Hizi ndio herufi ambazo zinapatikana katika bismillahir rahmanir rahim. Sasa utakaposema bismillahir rahmanir rahim umekosa sharti ya Suratul Fatiha. Sharti gani? Muraatu hurufiha, kuchunga herufi zake. Kwa hiyo unapokosa kuchunga herufi moja katika bismillahir rahmanir rahim, ile Suratul Fatiha nzima umeshaiharibu. Kwa hiyo unaposema bismillahir rahmani, rahmani, si rahmani, bismillahir rahmanir rahim. Ama mtu akasema bismillahir rahmani, bismillahir rahmanir rahim, kuna kitu amewacha katika rahmani. Kuna alif na ra ambao mbele kuna shadda, lazima itajwe ile hata kama haisikiki. Arrahman, mfano bismillahir rahmanir rahim, huwezi kusema bismillahir rahmanir rahim. Na unaposalishwa na mtu ambaye anasoma hivi bismillahir rahmanir rahim, swala yako ina matatizo kama unajua kwamba huyu amekosea katika Suratul Fatiha. Yeye pengine anaweza kusoma kwa imani kwamba anaipata vizuri, anajua Suratul Fatiha, ile hukumu ni yake mwenyewe kulingana na hali yake, lakini wewe unaijua kwamba hapa amekosea, swala yako pia wewe ina matatizo, kwa sababu unajua amekosea sharti katika sharti za Suratul Fatiha. Kisha baada ya kuchunga herufi zake kuanzia mwanzo bismillahir rahmanir rahim, ukahakikisha iko sawa sawa, ukienda alhamdulillahi rabbil alamin, ukahakikisha iko sawa, arrahmanir rahim mpaka mwisho wala dhalin, usiwe na wasiwasi. Kisha ingia katika muraat tashdidatiha, kuchunga zile shadda zake zile. Katika bismillahir rahmanir rahim kuna tashdidat. Tashdidat ni zile shadda. Katika bismillahir rahmanir rahim kuna shadda mbili, katika re na katika re. Katika neno alhamdulillahi rabbil alamin kuna shadda mbili, katika Allah na katika Rabb, ile be ina shadda. Kwa hiyo katika shadda hukusema ukasema alhamdulillahi, hukusema alhamdulillahi, ukasema alhamdulillahi rabbil alamin, hukusema rabbil alamin. Umekosa sharti katika sharti ya Suratul Fatiha, nayo ni muraa tashdidatiha, kuchunga zile shadda zake. Kwa hiyo kama pahali pana shadda, lazima ile shadda uipe haki yake. Sawa, usome alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, Usiseme alhamdulillahi rabbil alamin, makosa. Kisha katika arrahman arrahim ukasema arrahmani rahim, arrahmani rahim, tatizo. Inakuwa ile suratul Fatiha yako ina mashakili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo unachunga hivi vitu viwili, hurufu. Ukihakikisha makharij za hurufi zako ziko sawa sawa, angalia tashdidat. Ukiona uko sawa, basi endelea na swala yako. Lakini unapokuwa unasoma sura al-Fatiha, ikiwa hurufi zile huzipati vizuri na tashdidati huzipati vizuri, fanya bidii utafute mtu akufundishe ama akusikilize mpaka upate kusoma ile suratul Fatiha vizuri. Kisha baada ya hapo, ukishamaliza katika hii tashdidat, unafuata katika kuchunga kubadilisha maana katika maneno. Inaweza kuwa kweli tashdidat umezipata vizuri na zile hurufu umezipata vizuri, lakini kuna harakati ukizibadilisha maana pia inabadilika. Kuna harakati ukizibadilisha maana pia inabadilika. Sasa usilete neno ama herufi ambayo itaweza kubadilisha maana ile neno ambalo limekusudiwa katika ile suratul Fatiha. Ukishamaliza shuruti za suratul Fatiha, baada ya kumaliza sasa una khiari, ima urukuu ama usome sura kabla ya kurukuu. Lakini kwa sababu hapa tuzungumza arkan, hatuzungumzi sunna, itabidi tuache sura twende baada ya suratul Fatiha. Kwa hiyo ukishamaliza suratul Fatiha vizuri, unakwenda katika rukuu. Na rukuu ni kuinama baada ya kumaliza suratul Fatiha. Na kuinama kuna hali zake za kuinama. Kuna hali ukifika unaambiwa sasa wewe umerukuu, na kuna hali kabla hujafika unaambiwa bado hujarukuu, wewe umesimama. Lakini kuna watu sampuli mbili. Kuna mtu ambaye labda ana maradhi ya mgongo, aliumia mgongo, ama kuna mtu amepinda kwa uzee. Kwa hiyo huyu katika uzee wake labda amepinda mpaka amefika hadhi ya kurukuu, huyo ataswali vile vile namna alivyoinama, halazimishi kusimama awe sawa sawa. Vile vile alivyoinama ameruhusiwa kisheria aswali vile vile. Sasa wakati wa rukuu ikifika wakati wa kurukuu, yeye atazidisha kuinama zaidi ili kuweka tofauti baina ya kusimama na kurukuu, kwa sababu kusimama kwake ilikuwa ni rukuu yeye. Kisha unaporukuu uhakikishe hii mikono yako hii imeshika magoti yako na iko wazi, huku ifunga kwa namna hii, hiyo vidole viko wazi, umeshika magoti yako. Kwa hiyo baina ya kusimama na kurukuu kuna hali mbili. Inatakiwa ukisimama kisimamo chako kiwe kirefu zaidi kuliko kurukuu, kwa sababu unaporukuu kuna watu ambao pengine labda unaoswalisha, na wale watu ambao unaoswalisha una hali tofauti. Kuna mtoto pale, kuna mtu mzima huyo ambaye amepinda mgongo kwa sababu ya utu uzima, kuna mtu ambaye ni mgonjwa na maradhi ya mgongo, kuna mtu ambaye anaumwa na kichwa hawezi kuinama sana, na kuna msafiri. Kwa hiyo endapo umerukuu, usichukue muda mrefu. Muda ambao unahitajika kuchukua ni kiasi cha kuleta zile dhikri subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Ikifika mara tatu ni vizuri ukainuka, na kama utaona wataka kuzidisha, ni sharti ukubaliane na wale maamuma wako, jamani, katika rukuu tusikomee tatu, tuzidishe tano mpaka saba mpaka 11, wasemaje? Sawa. Wale unawaswalisha kukubali, sawa, tumekubali, basi sheria imekuruhusu. Lakini kabla huja washauri, umefanya wewe mwenyewe unakosea. Ni tatu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ikifika tatu, simama taratibu mpaka katika itidali. Kwa hiyo unapofika katika itidali ambao ni alqiyam, baada ya kurukuu, unahakikisha umelingana sawa sawa.
Katika itidali kuna dua ambayo inahitajika mtu aisome, na si dua moja, ni dua zaidi ya moja, lakini mtu anaweza kuchagua ile anayotaka kusoma akaisoma. Sasa inapokuwa umeitajili, kuna sunna ambazo zinahitajika mtu azifuate, lakini sunna sio wakati wake leo. Miongoni mwa sunna ni kuinua mikono juu wakati wa kurukuu. Hizo tutakuja kuzungumza inshallah katika kipindi cha sunna. Leo tuko katika kipindi cha. Kwa hiyo baada ya kurukuu anakwenda katika i'tidal. I'tidal ni kusimama baada ya kurukuu, na kuitabidi usimame mpaka ile hadi umeambiwa kwamba sasa wewe hauko kwenye rukuu, upo katika i'tidal. Baada ya kuitabidi, kisimamo kiwe kirefu kidogo zaidi kile cha rukuu. Baada ya kumaliza dua zake unakwenda katika sujudu. Kwa hiyo katika sijda kuna shuruti zake. Katika sijda kuna shuruti zake. Sharti ya kwanza ni kwamba ile mikono ambayo unayokwenda kuweka chini iwe itaelekea mbele kibla vile vidole. Usiweke mkono hivi wala usiweke mkono hivi wala usikunje mkono sampuli hii. Ni sharti mikono inyoroke, vidole viangalie kibla. Kisha unaposujudu usujudu kwa viungo saba. Kiungo cha kwanza ni paji la uso ukichanganya na pua. Kwa hiyo unaposujudu na utosi, ile sharti ya sijda imekosekana, sijda yako haijakubalika kwamba wewe umesujudu. Kwa hiyo paji la uso ni wapi? Ni kuanzia hapa kwenye mpaka wa nywele mpaka kwenye mpaka wa nyusi ukichanganya na pua. Kwa hiyo unapoacha hapa ukasujudu kwa utosi ni makosa, mtu hafai kusujudu namna hiyo. Kisha unaposujudu inatakiwa kile kichwa ukilemeze katika ardhi, yaani uzito wote uulemeze katika ardhi, usikurumbe ardhi wala usiilahe ardhi kwa kichwa. Ule uzito wote ulemeze kwenye ile ardhi. Kisha baada ya hapo, kama kuna kitu ambacho umevaa, mfano kofia, ikiwa umevaa kofia, ile kofia inahitajika isikae sehemu ambayo unakwenda kusujudu. Kwa maana ile sehemu ambayo unakwenda kusujudu iwe wazi. Kwa hiyo kuna kofia, kuna mfano mtu amejifunga kilemba, kile kilemba unapokwenda kusujudu kinakufuata, kinaziba ile sehemu, unapoinuka kinaondoka. Kwa hiyo kama kilemba kina aina hiyo, kama umevaa kilemba, inabidi kile kilemba ukiwekeshe nyuma ili kisikuzuie pale ile sehemu unayokwenda kusujudu, kwa sababu inakuwa ni hali kizuizi kinaweza kuzuia katika sehemu ya kusujudu. Katika mikono hii tumesema uielekeze mbele, kisha magoti yako haya yashike chini, usienue magoti juu ukasujudu kwa vidole peke yake ikawa magoti yako juu, ama goti moja ikawa liko juu. Labda iwe kuna dharura, pengine goti lina jipu ama lina kidonda ama umeumia, mguu hauwezi kupinda, umeruhusiwa kunyorosha ule mguu, goti lisishike pahali panapostahili. Kisha katika matumbo ya vidole. Kwa hiyo unaposujudu kwenye vidole usiweke vidole vyako kwa namna hii, viweke vidole kwa sampuli hii. Kisha ile miguu iweke mbali mbali kidogo, sio sana, kiasi tu, usishikanishe sana na usiweke mbali sana. Kwa hiyo unaposujudu sampuli hii inakuwa umesujudu sijda ambayo imeelezewa katika sheria namna inavyotakiwa mtu aswali. Naona leo mtanisamehe kwa hapa nilipofikia, kwa sababu na dharura kidogo, labda kama kuna swali moja ama mawili ambayo tutaweza kuyajibu, yasizidi mawili. Kesho inshallah kama tutakuwa na wasaa tuje tumalizie katika hii sehemu tulioachia.
Mtu asujudu sunna ya rak'ataini, swala yaanza kuswali rak'ataini.
Hakuna makosa. Naam.
Na wako wale ambao kupiga takbira kama anatembea hajasimama, afunga swala hivi kama
Kama Takbira ni kupiga takbira hali ya kuwa umesimama, na kusimama sio kutembea. Kwa hiyo usimame wima, uhakikishe umemakinika katika kusimama, ndio upige takbira. Ile kupiga takbira huko tembea ni makosa na imetoka sharti katika sharti za takbiratul ihram.
Sheikh, maswali mawili
Naweza kuongeza
hizi ya kwanza nataka kujua katika Allahu Akbar wasimama na nini? Wasimama na dhumma ama wasimama na sukun?
katika ile refu.
Allahu Akbar.
Katika refu unaweza kusema Allahu Akbar kwa sakna, kwa sababu nakwambia kullu waqfi mas'ul. Unaposoma kuna kaida za kusoma. Pahali ambapo pana haraka kama ni fatha, dhamma ama kasri, unapokoma ni sharti utie sakna, ishara kwamba unakoma. Lakini ikiwa ni sehemu ambayo ina fathatain, inabidi uvute, ukome kwa sakna. Umeelewana? Kwa hiyo katika ile takbira Allahu Akbar unakoma kwa haraka, japokuwa katika maandishi ni Allahu Akbaru. Alafu umenikumbusha, naam.
Hapa nasema mgusa pale unapotaka, yaani kuna watu wasimama na dhumma,
Naam. Sawa ni Allahu Akbar
sukun, wakfu na sukun.
kwa sakna.
La pili, Allahu ni alifu ya kusimama, lakini si madda.
Naam. Naam. Ndio.
Ikiwa wewe watoka kutoka juu mpaka chini, utakuwa ndio maana yake wafuata watu Allahu Akbar, hiyo unaweka madda, manake wafuata wale.
Naam. Ndio.
Na hiyo mara nyingi pia hufanya watu wengi wakamtangulia imamu, manake imamu akiweka mapozi yale watu watadona yeye bado aghani yeah.
Naam. Ndio. Ndio.
Sasa kwa hivyo kuna madda na alifu ya kusimama katika pale,
Ndio. Katika mada kuna alif na kuna lam. Kwa hiyo kutia mada katika alif Allah ndio makosa. Kuvuta ile Allahu sio makosa, bali ile Allah inavutwa kwa kadri ya kile kihamo unachokwenda. Mfano, unapotoka katika kusimama uenda katika rukuu, mwendo wake ni mfupi. Kwa hiyo huvuti ile mada ukasema Allahu Akbar, lazima utachanganya watu. Lakini kisimamo kirefu, mwendo mrefu, mfano kuanzia katika itidali mpaka kwenye sijda ni mwendo mrefu. Kwa hiyo unavuta kadri ya ule urefu, lakini usivute kiasi cha kuwatoa hawa maamuma katika ule mwendo wako wakakupita katika nguzo.
na huyo ambaye asimama, lakini Allahu Akbar bado ankaa, nyinyi mwenda anashamaliza
Haya ni makosa ambayo yafanyika katika swala.
katika hii msikiti. Hata mmoja pale hapa kuna pale watu Ahlusunna, naona zote ni Ahlusunna, lakini watu Ahlusunna na watu unafanya Allahu Akbar, wewe ukiangalia ushainuka, yeye bado ankaa.
Ndio. Ndio. Naam, katika ndio.
Sasa alafu yainuka kimya kimya, na nafikiria ile Allahu Akbar kipango cha swala.
Ndio. Ndio. Katika hizi itiqalat kuna mafunzo yake itiqalat. Kama kisimamo mwendo ni mrefu unavuta, na kama mwendo ni mfupi unavuta. Kusudio ni kwamba unawapa taarifa kwamba ile sehemu unayokwenda sasa hivi sio ya kuketi, ni ya kusimama. Sasa inapokuwa takbira kuanzia mwanzo mpaka mwisho ziko sawa sawa, lazima hata mtu kama yuko nje pia atachanganyikiwa, hajui hiyo ni rukuu, hajui ni sujudu, hajui ametoka katika sijda amekuja juu. Lakini mtu anayesoma swala vizuri, hata kama kwa barabarani, unaweza kujua huo sasa hivi ametoka wapi anakwenda wapi.
Swala la mwisho bila na haraka hii, Sura al-Fatiha msema katika hiyo uliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba bismillah
Naam. Ndio. Ni aya katika sura Al-Fatiha.
aya, na kweli katika mashafu nyingine huwa wanaweka hivi, lakini bora kuna katika Sura al-Fatiha yaitwa sab'un min al-mathani.
Ndio.
Kwa hivyo bismillah itakuwa ingia wapi?
Hiyo bismillah inaingia katika hiyo hiyo sura Al-Fatiha.
Anasema katika hii yaitwa Ummul Quran, Sura al-Fatiha, Ummul Quran, Sura as-Salah, Sura al-Fatiha, sab'u min al-mathani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maki katika aya saba zilizokuja mara mbili, na hii Sura al-Fatiha ndio sura ya kwanza kama vile vile ninavyoelewa iliyokuja sura kikamilifu, sijui kama ndivyo katika sura iliyokuja kamilifu, maana Iqra ilikuja tu Verses.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa katika hii ilipokuja katika hii ikiitwa sab'u min al-mathani, ilikuwa bismillah iko hii sura ilipokuja full.
Ndio. Katika Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema kwamba jambo lolote ambalo lina uzito katika dini lisiloanzwa na Bismillahir Rahmanir Rahim, ile jambo huwa lina mapungufu. Kwa hiyo hata kama ile Bismillahir Rahmanir Rahim haikuja mwanzo wa Suratul Fatiha, lakini Mtume ashaingiza kwamba ni katika suratul, ni aya katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo maadamu Mtume ashasema ni aya katika Suratul Fatiha, ni sisi tukubali kwamba ni aya katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo hatuna budi kuitamka kwa madhhabi ya Shafi, kwa sababu tuamini ndivyo.
Kwa hivyo mkianza a'udhu billahi minash shaitani rajim, alhamdulillahi rabbil alamin, haifai.
Ukisoma a'udhu billahi minash shaitani rajim ni sharti upige bismillah kwa siri. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Na wale wanaosema kwamba usome bismillah, wengine sivyo, ni kwamba unasoma lakini sio jahran, unasoma sirran, kwa siri.
Naam.
Kwa hiyo naam, bismillah, naam,
La mwisho kuna basmala, basmala na tasmia,
basmala,
basmala na tasmia.
naam, basmala ni kusema bismillahir rahmanir rahim. Tasmia ni kumtaja Mwenyezi Mungu, maana yake imetoka neno ism, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ikiwa nala nasema basmala ma tasmia,
Basmala.
tasmala.
Naam. Alafu nikumbusha swali lako, kuna tofauti gani baina ya Allahu Akbar na Allahul Akbar?
Ndio pale ulisema kuwa waweza kufunga, ulisema waweza kufunga swala na hii Allahu akbar na Allahu akbar.
Ndio. Ndio. Naam. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa hali yoyote ile. Kama kuna mkubwa basi Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi wa hicho unachokijua. Kisha Allahul Akbar, Mwenyezi Mungu ana sifa ya ukubwa. Kwa hiyo Al-Akbar ni kwamba ile sifa ya Akbar imemwelemea yeye peke yake, hakuna mkubwa ambaye ana ukubwa kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii Akbar kuna wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa hao wakubwa. Mfano mnyama mkubwa shinda ndovu, ndovu mkubwa sana bwana, nyumba kubwa shinda ile hakika, ile hakika ni kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa, lakini katika hivyo vikubwa kuna mkubwa wao ambao ni Mwenyezi Mungu. Kisha hii Al-Akbar ni kwamba hakuna sifa yoyote ya ukubwa katika hali yoyote, sehemu yoyote, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo hii imekuja kwa nakira, imeingia kila pahali, na hii imekuja maarifa kukusudia sehemu fulani. Na leo mtanisamehe kidogo, labda kesho kama nitawahi nafasi tunaweza kusonga mbele zaidi inshallah. Nafikiri mmeniwa radhi inshallah. Asante inshallah. Inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an